Tunajiandaa.
Bwana amefunua wokovu wake. Bwana amefunua wokovu wake. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze.
Haya, twende, twende. Aha.
Tumsifu Bwana, tumsifu, tumsifu, tumsifu Bwana, tumsifu, tumsifu, tumsifu Bwana, tumsifu, tumsifu, tumsifu Bwana, tumsifu, tumsifu. Bwana amefunua wokovu wake. Bwana amefunua wokovu wake. Bwana amefunua wokovu wake. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze. Lazima tucheze, tucheze, tucheze.
Haya, twende, twende, twende. Hebu tuwasapoti namna hii. Twende, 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 twende. Aha. Ndio.
Bwana wetu tunashuka, Bwana tunapendeza, tunashuka, tunasujudu mbele zake Yesu, tunashuka, tunalisifu jina lake Yesu, tunashuka, tunapanda, tunapanda yeye, tunapanda, tukilisifu jina lake, tunapanda, tunapanda yeye, tunapanda, tukilisifu jina lake.
Haya, twende, twende, twende.
Okay. Walimkataa, hata sifa zilizokuwa zinatolewa walitaka kuzizuia. Yesu anauangalia ule mji, anaulilia. Kinachomliza ni maangamizi yanayokuja, mabaya yanayokuja juu yao, ambayo laiti wangejua wangeanza kutengeneza na Mungu wao ili hayo mabaya yasiweze kutokea katika maisha yao, lakini yamefichwa machoni pao. Nilipokuwa nasoma hili neno, nikaona kuna ujumbe mkubwa sana ndani ya huu ujumbe ambao Yesu Kristo anatufundisha sisi watoto wake, ya kwamba kuna mbinu adui anazozitumia katika maisha yako, na mbinu hizo mojawapo, adui anapotaka kukuangamiza, jambo la kwanza anakufunga macho, anakupiga na roho ya upofu. Watu wengi wamepigwa na roho ya upofu, hawaoni. Muulize jirani yako, unaona wewe? Mtikise kidogo haja kuelewa, mwambie una macho ya kuona wewe. Kwa jambo la kwanza, adui yoyote anapotaka kukuangamiza anakupiga na roho ya upofu, ili usione kinachoendelea, ili usione yale yanayofanyika kwako. Watu wengi sana hawajajua. Unamkuta mtu mabaya yako mbele yake, unaenda unamshauri, unamwambia ndugu yangu, unachokifanya sio kizuri. Asema hamna lolote bwana, uzushi tu huo, siwezi kupata lolote, kwa sababu macho yake, wewe unaona, yeye macho yake yamepigwa upofu, hayaoni. Ni mpendwa, mnaona kabisa anakoelekea ni kubaya, lakini mnaenda mnamshauri, ametunisha misuli na anasema wazi. Wapendwa wengine bwana, yaani wanajifanya wao wameokoka sana kuliko wengine. Wewe una kipimo gani cha kuona ya kwamba mimi nimepoa? Una kipimo gani? Mwambie jirani yako kipimo kipo. Mtikise kidogo, muulize, mwambie kipimo kipo. Wangapi wanajua kipimo cha kumpima mtu kiroho? Hamjui. Kipimo kipo. Wao wanasema una kipimo gani? Kipimo kipo. Biblia inasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Hicho ni kipimo. Haleluya! Mtawatambua kwa matunda yao. Watu wameanza.
Kuona matunda yako sio ya Bwana, wanakufuata wanakushauri, unatunisha misuli. Pofu leo, hayo macho yako yapofuke, yasipofuke tena, yawe hai, yaone mbinu za adui. Haleluya! Sema power! Na watu wanaweza wakajifanya marafiki kwako, kumbe ni maadui. Watakuwa karibu na wewe na utaamini kwamba huyu mtu ananipenda, kumbe moyoni ana lake jambo. Mwambie jirani yako, umeelewa somo hapa? Mtikise kidogo, mwambie huku una macho au umeshapigwa upofu wewe? Watu wamepigwa upofu hawaoni. Hata unapoambia habari za Mungu hawaelewi. Ukiwaambia kuna madhara mbele hawaoni. Macho yao yamepigwa upofu. Lakini jambo la pili analolizungumza, anasema atakujengea boma. Kwa hiyo adui akishakupiga upofu anakujengea boma. Maana yake nini? Anakutenga na watu wote ambao watakuwa ni msaada kwako. Atakutenga hata na watu mnaoenda nao fellowship, atakutenga nao. Ndio wale kila mmoja unamuona kwako wewe ni mchawi. O mwenyekiti wa fellowship Mwanga. He? Na jirani yangu, wale majirani ndio usiseme. Hata baba nina wasiwasi wae, ninamuonaona kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao wanaweza kumsaidia kwenye maisha yako, wanaomshauri vizuri, wote wanga. Mwambie jirani yako umezingirwa wewe. Mwambie jirani yako umejengewa boma wewe. Kwa hiyo wanakutenga na watu wote wa maana kwenye maisha yako. Wale watu ambao wanaweza kukusaidia umjue Mungu, wale watu ambao wanaweza kukutoa kwenye maangamizi, unatengwa nao, umejengewa ukuta wasikufikie. Ili siku ikifika wanapoanza kazi zao, wewe usipate mtu yoyote wa kukusaidia. Na wale wanaokusaidia wote utawaambia maneno magumu, watakuchukia. Ndio ile ukipata mabaya sema msaidieni ndugu yenu, sema alishatuita sisi wachawi, hatusogei hapa. Kwa hiyo maadui watakushughulikia kikamilifu bila kupata msaada wowote. Wanakujengea ukuta kila mahali. Mwambie jirani yako umejengewa ngome kiasi gani wewe? Mtikise kidogo, mwambie hilo boma umejengewa.